Mradi wa ujenzi wa daraja la Ifinsi uliratibiwa na ulianza kuombewa fedha kwa miaka mingi ya nyuma, lakini kwa kipindi chote hicho hatukufanikiwa kupata hizo fedha. Lakini kwa mwaka wa fedha 2022/23 tulitengewa bajeti ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kupitia fedha za tozo ya mafuta shilingi 100, ambao kazi hizo zote zipo site, mkandarasi yupo site anafanya. Kazi hiyo inafanyika kwenye barabara inayoanzia Kambanga kwenda Ifinsi ya kilomita 14. Daraja hilo lipo kwenye sehemu ya mbuga. Sehemu ya mbuga hiyo ina urefu wa mita 500. Tumejenga mabox culvert 7 yenye jumla midomo 12. Upana wake kwa ujumla yana upana wa mita 46.75 na upana wa mita 10.5. Pamoja na ujenzi wa box culvert hayo, inajengwa tuta, linainuliwa tuta katika sehemu ya mbuga lenye upana wa mita 10.5. Baadaye tutatengeneza kingo za kuzuia tuta hilo lisije kuondolewa na mvua ya jumla urefu wa mita 300. Ndugu waandishi habari, kazi hiyo ilianza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 na tunatarajia ikamilike rasmi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa kutazamia kwa mwezi huu kukimbizana na hali ya mvua ilivyo, mkandarasi ameongeza spidi, tumemhimiza aingize afanye spidi, afanye kazi usiku na mchana. Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 10 kazi zote za kujenga mabosi culvert zote ziwe zimekamilika. Kazi ambayo itakayokuwa imebaki ni ndogo ya kumalizia tuta la juu na kuweka barabara iweze kukaa vizuri. Kufanikiwa kwa barabara hii sasa kutawasaidia wale wananchi wa Ifinsi kusafirisha mizigo yao na wenyewe kusafiri bila adha waliokumbana nayo. Awali walikuwa wanatumia madaraja ya miti ambayo mara kwa mara yalikuwa yanabomoka. Magari ya mizigo yalikuwa hayapiti. Watu walikuwa wanatoa gunia moja ng'ambo ya kwanza kupeleka gunia ng'ambo ya pili kwa gharama shilingi 2000 kwa baisikeli na muda mwingine pikipiki. Gari ilikuwa inaruhusiwa ni gari ya ice ambayo ni ndogo inabeba watu 16, lakini sasa hivi hata pamoja na kwamba hatujamaliza, zimeshaanza kuja Costa, ishaanza kuja gari za mizigo kubwa zinabeba moja kwa moja kutoka kijijini kupeleka sehemu ambazo wanatarajia kupeleka.
Ni kweli Ifinsi kwanza tuseme ni kitongoji ambacho kinaunda kata ya Tongwe, kata ambayo ina wananchi kwa mujibu wa sensa ina wananchi 48,079, na kata hii ni kata ambayo ina wakazi wengi kuliko kata yoyote ndani ya wilaya ya Tanganyika. Na kwa msingi huo Ifinsi kama ambavyo ninyi mmefika ni senta inayokuwa. Unaweza ukasema kwamba ukiacha makao makuu ya kata inakuwa ni senta ya pili kwa ukubwa kwenye kukua kwa kasi. Na kinachopelekea ikue kwa kasi ni kwa sababu ya hali ya hewa nzuri, alafu jiografia yake pale ilipo ina bonde la mto Mnyamasi ambapo kuna uzalishaji mkubwa wa mpunga lakini na mazao mengine. Na kwa kuzingatia hilo, kwa sababu nchi yetu Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye mbolea za ruzuku, ilikuwa inapata wakati inawapa wakati mgumu sana wananchi wa pale kupata bei nzuri za mazao, lakini pia kusafiri kuja makao makuu ya wilaya au makao makuu ya kata na kwenda maeneo, kwa sababu ile bonde ilikuwa inahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kutengeneza barabara iliyo imara, lakini kuweka madaraja na makaravati ambayo yalikuwa yanahitajika. Sasa changamoto hizo katika kupita kutatua kero za wananchi, walizungumza sana kuhusiana na barabara. Mheshimiwa mbunge Kakoso ambaye ametembea jimbo zima kila wakati, tulikaa tukakubaliana kwamba hapo kuna haja ya kuomba fedha serikalini, na yeye kama mbunge wetu alienda akaziomba fedha na Mheshimiwa Rais akalizia, kwa sababu hata sisi tuliandika ripoti kuonyesha kwamba eneo hili linahitaji barabara. Sasa kama serikali ya Mheshimiwa Rais ilipokuwa imeona ikalizia ijenge madaraja hayo na makaravati hayo ili kuunganisha sasa wananchi wa pale Ifinsi, lakini pia na baadaye na wananchi wa kule Bugu ili waweze kunufaika na mradi. Kwa hiyo ili daraja sasa linaenda kuleta manufaa kwa wananchi ambao inaweza kusema zaidi ya 50,000, kwa sababu wananchi wote wa kata ya Tongwe, kwa sababu kule ndio kwenye kitovu pia cha biashara kupata mazao, kuna masoko kule, kuna shule kule, na tunakwenda kujenga zahanati kule. Inawafanya wananchi ambao wanatumia ile daraja ni wengi zaidi ya hata 50,000, kwa sababu Wabugu watatumia pale pale, Wa kutoka kule Igalukilo na maeneo mengine watatumia kule kule magorofani, bado ni njia ambayo inaweza ikawa kwao ni rafiki.
Tunawashukuru sana kutuletea barabara, maana tulikuwa tunahangaika. Mvua ikinyesha ilikuwa ni shida kupita hapo, maji tulikuwa tunahangaika sana, kuna maji yalikuwa yanatusumbua. Watoto mvua ikinyesha wapo huku tulikuwa tunawafuata, ila sasa hivi tunawashukuru sana kwa kutuletea hii barabara. Yaani watoto nani daraja hii nani shule ipo ng'ambo na daraja huko. Sasa watoto walikuwa mvua ikinyesha bado wapo shuleni, tulikuwa tunachukua jukumu la kuwafuata kabisa na wasubiria hapo kwenye madaraja, kwenye magogo, ili mnawavusha. Ila kwa sasa hivi tunashukuru barabara imekuwa nzuri.
Maana sisi changamoto ya hili barabara ilikuwa na maana sisi tunafika hapa kwenye kwa sababu ya barabara tulikuwa nafika na maana kuta makaravati yote yameshaondoka. Ukifika hapo unafika na maana unavua nguo ndio unaona kuvuka. Kisha vuka na maana ndio tena unarudia kuvaa sasa suruali. Na maana kukuta mambo mengi ikawa changamoto yetu ni ngumu. Kila ukitaka kuvusha hata mzigo na maana ukifika hapa ni lazima utoe suruali na maana uje ubebe kamzigo kako mpaka uvuke. Kwa hiyo kwa sisi kwa saa hizi wametusaidia sana serikali. Hapa na maana mtu atakuvusha mzigo wako na kuna uvusha kwa usalama.
Cha kwanza tunaishukuru serikali kwanza kwa kutuletea barabara, lakini na ajira hii ambayo tuko nayo hapa kwa ajili ya madaraja haya. Kwa kweli tunanufaika nayo. Kwa mfano mimi nimeoa na familia, na mtoto mmoja, lakini vile vile nashukuru kwa ajili ya ajira hii kwa sababu ninaishi kupitia hii ajira kwa hizi miezi miwili. Pongezi kwa serikali, lakini pia ninashukuru kwa sababu nilikuwa na changamoto nyingi za kimaisha, lakini naona sasa ni kama vile nainuka kupitia hii kazi. Mwaka huu nililima lakini sikuvuna, lakini nilipokuja hii ajira, kwa kweli nilipoanza kazi nina vyakula kama vile nilipitia hii kazi.